Ili mwisho wa siku tuwe na uelewa wa pamoja na tuamue dhidi ya hatima ya maisha yetu. Nimekuja nizungumze na ninyi tuelewane na tuweke misingi ya pamoja dhidi ya maendeleo ya ushiriki. Ndugu wananchi, nataka niwaambieni, nafahamu kwamba kila mmoja wetu anaweza akawa ni Muislamu, anaweza akawa ni Mkristo, lakini yeyote kati yetu anapoenda msikitini au tunaposalimiana tukiwa msikitini tunasema asalamu alaikum. Ukiwa kanisani unasema tumsifu Yesu Kristo. Kama Mungu anayeishi, kama Mungu anayeishi anapendwa, anapenda kusifiwa, anapenda kupongezwa. Leo nataka niungane na ninyi kumpongeza Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya Tanzania yetu hii. Tunaungana na ninyi kwa sababu rais wetu amekuwa ni rais wa mfano. Rais huyu ameletwa na Mungu. Na wiki chache zilizopita nilisikia anasema kwamba alipokuwa anaongea na kina mama akawaambia 2025 tunaomba sasa sisi tuchague kumweka yeye kuwa rais. Nataka niwaambieni vijana wa Tanzania, hatuna rais mwingine 2025 tofauti na Samia Suluhu Hassan. Iramba oye! Nazungumza haya kwa sababu ukiwa Singida kuna wilaya moja inaitwa Iramba inayopakana na Tabora. Kwa hapa niko nyumbani, ninajisikia na ujasiri kwa sababu wanairamba wa kule na wanairamba wa hapa ni kitu kimoja. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu viongozi, haya mambo yanapokuwa yanafanyika, kazi nzuri anaifanya Mheshimiwa Rais, wapo watu wanachokochoko, wanachokochoko tu, wanachokochoko tu. Sasa ni lazima wajue kwamba hata ukali wa ushuzi haujawahi kuzidi nguvu ya hewa. Tunaelewana eh? Kwamba hata ukali wa ushuzi haujawahi kuzidi nguvu ya hewa. Waache chokochoko. Waache chokochoko wakitambua kwamba nchi iko imara, nchi ya mama shupavu, mama jasiri, kichwa cha chua, Puga anapiga kazi hatari sana. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, tunapojadili mustakabali wa nchi hii, maana tunajadili.
Kwamba Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu amemwamini Cherehani, amemuona Cherehani anafaa kubeba ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM oye! Naomba mumpatie Cherehani kura zote za kishindo. Leo Cherehani ni mtoto wa mwenzetu, kesho atakuwa mtoto wetu, atasimama kuomba kura. Kwa hiyo tunapaswa tumbebe Cherehani kama mtoto wetu. Si mnaelewa kina mama? Jamani, mbona mko kimya? Mnaelewa kina mama? Kwa maendeleo ya kata yetu hii ya Igwamanoni tunahitaji huduma bora za afya. Mimi na Cherehani tutasimama kwa pamoja kuhakikisha mnapata huduma bora za afya. Ni jukumu letu kama sisi wawakilishi wenu wanawake muweze kujifungulia katika kituo bora cha afya, mpate huduma bora za afya.